Ilikuwa kila kikisimamishwa qiyam, basi yeye kwenye qiyam anamwambia Mwenyezi Mungu akitawassal na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akimwambia ya Rab, tumemsimamia mtume wako, lakini mimi nina jambo langu, mimi shida yangu ya Rab, nahitaji nipate miguu minne, nahitaji nipate miguu minne, sio miguu miwili. Nimeeleweka bado hapo? Miguu miwili bodaboda, miguu minne nini? Gari. Anamwambia Mwenyezi Mungu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ampe miguu minne, ampe gari. Na kabla ya kifo chake gari alipata. Kinachotugharimu sisi wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii tabia ya kumzoea Mtume na kumuona Mtume kama kitu cha kawaida. Pale kinaposimama kiamu pale, watu wengine wana mambo yao, ile hudhurun qalbiyun, uwepo wa moyo unakuwa haupo. Ndio maana matokeo yale ya kumsimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine tunakuwa hatuyaoni. Katika kuzungumzia ubora wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, napenda kutumia kisa cha huyu anaitwa Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar alikuwa ni katika wacha Mungu wakubwa sana sana. Alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu lake, Mwenyezi Mungu haliachi. Lakini imekuwa ni desturi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwajaribu waja wake wema. Ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu ambao wana mitihani mingi ni manabii. Kisha wanaotaka kufanana na manabii lazima wawe na mitihani mingi. Ndio unakuta mtu ana nafasi fulani, kila mtihani anawe. Wakati mwingine msikae mkawacheka, hapana, waombeeni dua, kwa sababu Mtume kishasema ashaddu nnasi balaan al-anbiya, watu wenye mitihani mikubwa sana ni manabii. Na yeyote anayeshika nafasi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atambue kuwa mitihani ni maisha yake. Unaweza ukazungumza jambo kwa nia nzuri tu ukapewa jina baya, kama alivyopewa jina Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anawaambia watu qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafanikiwa nyie. Watu wanamuita sahirun, wewe umerogwa, wewe mchawi wewe, unabidi tukuitie watu wakutoe wa uchawi uliokuwa nao, umerogwa wewe, tutafute watu wakupige nyungu, ayo mashetani ya kutoke. Eti wampige nyungu Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Watu wa dufu, hizo dufu mtapiga tu. Sikilizeni ya maneno, ndo maulidi yenyewe. Kila jina baya wamempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu nini? Jamani, semeni la ilaha illa Allah. Ndo lilomtia tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyu alikuwa ni katika wacha Mungu, ni katika wasomi wakubwa, lakini Mwenyezi Mungu alimpa mtihani, akampa mke kivuruge. Mke kivuruge. Wapo wake wengine Mungu anakuwa amewapa uzuri kama alivyowasifia Sheikh wa wilaya, atwaluhunna idha qamat, akisimama kama twiga. A'dhamuhunna idha qa'adat, akikaa kwenye kigoda, kigoda akionekani. Sallallahu alaihi Muhammad. Lakini anakupa tabu katika maisha, ana kila aina ya sifa, lakini unajikuta unaishi maisha ya tabu, hakuna kama wewe. Kwa sababu gani? Kamkosa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Kwa huyu alipata bahati mbaya ya kupata mke kivuruge, na hii sio jambo la kushangaza. Hata manabii walipata mitihani kama Na mara nyingi nasema kwa mfano Nuh, mke wa Nuh si ndio alikuwa anaambia watu jamani, Nuh chizi, king'amuzi akisomi. Si mke wa nani? Mke wa Nuh. Kwamba jamani, Nuhu mume wangu nye chizi, msimsikilize yule. Na mke wa Lutu ndo alikuwa anawaambia watu jamani, nyie ndo mnapenda michezo ya kuwaingilia wanaume wenzenu kinyume cha maumbile. Kuna mahensa wamekuja, nendeni mkawafanyie yale mambo yenu. Juzi kuna shehe mmoja nilikuwa namsikia, ukiona kuna wanaume 10 wanapita basi ujue nini? Asilimia ngapi? Kuna mmoja alikuwa mpaka katika adhara, tena alikuwa anaandaa hadhara, simtaji nani wala wapi, maana mkawahi kuunganisha doti nyinyi. Yeye ndio alikuwa katika adhara, yeye ndio kinara, sallu ala nabi, lakini kumbe bwabwa. Sallu ala nabi Muhammad. Sallu ala nabi ile inatokea kwenye koo ya ndani kabisa, lakini kumbe akitoka hapo hamna jambo. Laisa minna. Sio mwenzetu Sheikh. Allahu akbar. Kwa hiyo mitihani ipo. Kwa huyu alipata mtihani huu mpaka baadhi ya wanafunzi wake wakamwambia, Sheikh, mke wako mpe talaka huyo. Sheikh akasema, jamani, mke wangu niachieni. Mitihani aliyokuwa nayo huyu akipewa mtu mwingine lazima azimie. Sawa sawa? Naam. Sasa huyu Malik ibn Dinari siku moja alikuwa pangu pakavu, alikuwa kachoka, hana kitu katika mfuko wake. Na mke wake alikuwa kamekimeki zile la michezo ile wanaocheza Jumanne na Alhamisi, marejesho yale, alikuwa ana akiba yake. Basi akamtazama mume wake akaona ana changamoto, akamsaidia. Huyu mke wake alikuja kupata salama kwa sababu ya nani? Ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa ndugu zangu, tumshike Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumshike, tumgande, tumweke Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maisha yetu, tumweke Mtume sallallahu alayhi wasallam katika tabia zetu. Mmoja kati ya tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alikuwa halipizi ubaya kwa ubaya. Mtume alikuwa halipizi ubaya kwa sasa hivi kuna msemo unaosema ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Umeona wenye msemo wao? Sasa ukimwaga mboga mimi namwaga ugali. Ubaya ubwela, si ndio bwana? Sasa haya sio maneno ya nani? Sio maneno ya Kiislamu haya. Kwamba mtu akimwaga mboga anaona mwaga ugali. Hapana, mtu akimwaga mboga inabidi ukatafute ukanunue samaki wengine mje kula ugali. Ndio alivyotufundisha Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Siku moja kuna mtu aliyekuwa anamwekea kinyesi, anamwekea miba katika njia yake. Siku hiyo Mtume anatoka anaona njia safi, hakuna kinyesi, hakuna miba. Sema leo sijawekewa kinyesi, sijawekewa miba. Huyu mtu atakuwa na matatizo, kaenda kumtembelea. Vipi? Yuko hoi bin Taabani. Wewe ungekuwa wewe mtu ndo anakuwekea miba kinyesi, ungeenda kumtembelea? Ungeenda? Subutu. Usingeenda. Mtu analipiza ubaya. Kuna mtu kakosewa na mwenzake kosa dogo, tukamwekea nongwa ya miaka. Tena anasema fulani kwa jinsi alivyonifanyia akiingia peponi mimi natoka. Sasa utoke peponi wewe uende wapi? Na kuna maneno mengine mepesi mepesi ukiacha haya ninayozungumza, wengine wana kawaida wanatumia maneno ambayo dini yenyewe inakataa. Kwa mfano siku hizi mtu anaweza akamwambia mwenzake yeye mfupi, kama wale alikuwa anasema Sheikh wa wilaya, wengine kama mtungi wa gesi. Wewe wakati Mungu anagawa urefu ulikuwa wapi wewe? Wakati Mungu anagawa urefu. Sasa hayo maneno ya kumwambia mwenzako hayo kweli. Kula billahi wa ayati mpaka mwisho, kuntum tastaziun la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Maneno sio ya kusema sema sana. Maana wewe wakati Mungu anagawa urefu ulikuwa wapi bwana? Hamna istizai ya namna hiyo.
Unatoka katika Uislamu mara moja. Tuo tunachagua maneno ya Mtume alikuwa halipizi ubaya kwa ubaya, analipiza ubaya kwa nini? Hata kwa mtu ambaye ana uadui naye, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa kaannahu waliyun hamim wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Mtume alikuwa analipiza baya kwa jema. Nimeeleweka vizuri hapo eh? Naam. Kwa hiyo tuishi hivyo, sio katika mambo tu haya. Mtume alikuwa mpaka katika mazingira mengine magumu kabisa. Angalia katika Fathu Makka, wakati Mtume ameenda kuukomboa mji wa Makka, aliwaambia ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, hivi nyinyi watu wa Makka mnafikiri mimi nitawafanya nini? Wakaanza kumpa maneno ya kumpamba pamba, akhun karimu wa ibnu akhin karim, wewe ni ndugu mwema, mtoto wa ndugu yetu mwema. Mtume akamwambia idhhabu fa antum tulaqa, nendeni mimi nimewasamehe. Sasa watu waliokuwa wanakuwekea kinyesi, waliokuwa wanakuita majina mabaya, unaweza ukawasamehe kirahisi rahisi eh? Unaweza? Sababu mtu akuroge hapo akupelekee kitu akusukumie jambo, wewe uchomoe alafu ukae kimya eh? Na usiende ukaenda kuzika maiviza kwenye makaburi ukakaa kimya. Akipeleka moto naona mpelekea nini? Tabia hizi hazikuwa tabia za Mtume Muhammad. Sheikh anacheka, so moto ule alozungumza IPM, so ule ule waki ajabu ajabu. Maana ni tabia hiyo kumpelekea moto, anajua ule moto wao ule wa kifedhuli. Sallallahu alaihi Muhammad. Lakini tabia nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa anazungumza na wakina baba sasa, vijana ambao wanawake. Mtume alikuwa na tabia, alikuwa rahim kwa wake zake. Alikuwa rahim kwa nani? Kwa wake zake. Alikuwa rahim kwa wajukuu zake. Urahimu wake kwa wake zake. Mtume siku moja aligombana na Bibi Aisha. Alipishana na nani? Bibi Aisha. Sasa Mtume ni akmalu nasi khalqan wa khuluqa. Mtume ana tabia njema kabisa. Lakini siku moja imetokea amepishana na mke wake Aisha aliyekuwa anampenda sana. Mtume anasema kwamba katika wanawake anayempenda yeye ni Aisha. Na wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakufa, mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa sadruhu fawqa ra'si. Aisha anasema Mtume amekufa kichwa chake kipo kifuani mwangu. Sijui sisi tutakufa vichwa vyetu vitakuwa wapi ya Rabbi, tuelewe. Lakini Mtume kafa kichwa chake kipo katika nini? Katika kifua cha Bibi Aisha. Mapenzi yake kwa Aisha, mapenzi ya Aisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi atafutwe muamuzi. Angalia tabia za Mtume, anamwambia Aisha, unaona tumlete muamuzi nani? Aisha anamwambia chagua wewe muamuzi awe nani? Mtume akamwambia Aisha, basi tumwite Omar. Tumwite nani? Omar. Aisha akasema Omar simtaki. Ye mwenyewe ndo akamwambia Mtume, muamuzi mchague wewe, alafu yeye mwenyewe anasema wewe muamuzi sifanye nini? Simtaki. Ungelikuwa wewe ungesemaje? Wewe mbona ueleweki, ushaanza kumjaza maneno mtoto wa watu. Lakini Mtume akapoa akamwambia, he, unaonaje nimlete Abu Bakri? Akasema Abu Bakri baba yangu, mwite aje kutuhukumu. Akaitwa Abu Bakri. Abu Bakari kufika, Mtume anamuuliza Aisha, nianze kujieleza mimi au utaanza kujieleza wewe? Aisha anamwambia anza kujieleza wewe, wala taqul illa sidqa, lakini usimuongopee baba yangu. Ndipo Abu Bakri alipokasirika akamshika Aisha akamwambia, ayakdhibu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Wewe Aisha mwanangu, binti yangu, anaweza kuongopa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu? Ananyanyua mkono anataka kumpiga Aisha. Mtume anamdaka mkono Abu Bakari ni Siddiq radhiyallahu anhu, anaambia Abu Bakari, kesi imeshakushinda, tuache mimi na mke wangu tumalizane, tuache tuyajenge wenyewe. Abu Bakari anaondoka kwa hasira kwa sababu ya maneno ya binti yake. Baadaye anarudi anamkuta Mtume na Aisha wanacheka, wanafurahi. Mtume akamwambia Aisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mlivyonishirikisha katika mgogoro wenu, nishirikisheni basi katika furaha yenu. Sallallahu ala habibi Muhammad.
Huyu ndiye Mtume Muhammad. Akiishi nyumbani anaishi vipi? Mtume akiishi nyumbani anakuwa kama farasi. Kama nani? Farasi. Mtume ilikuwa akiwa nyumbani anakaa kama farasi hivi, anainama mikono inakuwa mbele, miguu nyuma, wajukuu zake wanampanda naye anatembea kama nani? Kama farasi. Umar ibn al-Khattab anaingia, anamwambia ya Rasulullah, ni wajukuu nyie, ni'mal faras tahtakuma, farasi bora ni huyo mliyempanda, huyo ndo farasi bora. Umar anamjibu, Mtume anamjibu Umar ibn al-Khattab kwa kumwambia wa ni'mal farisani huma, na hakuna wapandaji bora wa farasi kama hao waliokuwa juu ya mgongo wangu. Sallu ala al-Habib Muhammad. Leo wewe unaweza ukakaa watoto wanakupanda kwenye mgongo, unatembea kama farasi nyumbani kwako. Ukifika tu pale, wewe acha remote, nenda ndani kalale. Shenzi mkubwa. Unamaliza na neno baya, unalimalizia umo umo. Hakuwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa hivi. Na ndio maana anasema bado si Waislamu tuna kazi kubwa ya kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu, hatujampata hata 1% Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kidogo, hata chembe. Na ndio maana waliomjua Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa zinapotajwa hadithi za Mtume mtu anatulia. Anafanya nini? Tulia. Malik, al-Imam Malik alikuwa Madina anatembea pekupeku. Anasema siwezi kutembea Madina nimevaa viatu, naogopa nisije nikakanyaga mahala alipokanyaga Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikakanyaga na viatu. Mimi na wewe kachomwa nge kamgonga, anashindwa kukatisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kugongwa na nge. Anashindwa nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Avumilie maumivu lakini asikatishe hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amina wewe itasoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe uko unaangalia mechi yako, ndivyo sivyo? Wapo baadhi ya watu wapo katika maulidi, mtu katika maulidi anamsomesha mke wa mtu katika maulidi, we mashallah, we katika maulidi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atudumishie maulidi yetu. Kuna mtu ameniambia hapa maulidi yetu hii kuna kipindi inakuwa inasuasua kidogo. Mwenyezi Mungu kukusuasua akuondoshe. Mwenyezi Mungu awape nguvu wale wanaoisimamia, awape afya njema wazee wetu akina Sheikh Mbukuzi na wenzake, kwa jaha na baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale ambao hawajaoa basi Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wale ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema, kwa jaha na baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.